Hivi mwenyekiti, tulikupatia ofisi nzuri kabisa na ya kupendeza, lakini umeona uje ukae huku vichakani na huo unatuitia mkutano huku vichakani. Ni kwamba huku vichakani kuna siri gani ambayo inayoendelea ambayo sisi kama wananchi hatuielewi? Ile ofisi ambayo tulikupatia ni ya kazi gani? Mwenyekiti, unaniita huku vichakani, hata nimeng'atwa na nyoka sasa hivi. Nitasema nilikuwa kwenye mkutano, nilikuwa kwenye kichaka ambacho hakiwezi hata kutizamika. Kwa nini tukae huku vichakani?
Hivi nikuulize, unakuja hapa na kubweka na kubweka na kubweka, yani unanitishia maisha. Mimi ni mwenyekiti, naweza nikaamua huu mkutano ni ufanye mahali popote pale ninapotaka, na hakuna mtu yoyote wa kuniambia kitu chochote. Sikiliza nikwambie Rehema, umeletwa hapa kwa ajili ya mashtaka, na hayo mashtaka ni kwamba wewe umemtorosha mtoto wa bwana yako aliyepita. Nikisema aliyepita unanielewa, sio mpaka niweze kuongea hapa mambo mengine.
Yaani Damian, unaniita hapa, nimekuja nikakaa nikafikiri hata ni mikopo ya kina mama sasa imetoka ili tuweze kufanya biashara za hapa na pale. Unaniita mambo ya Simeon ambaye ameshindwa kuwalea watoto wake wakaamua kuondoka wenyewe. Eti Damian, unajua ni muda gani ambao umenipotezea hapa? Hao watoto na kwanza wako huko mjini, nimewamwambia wameenda kutafuta kazi baada ya kuteseka muda mrefu, hakuna chakula, umasikini tu unawafuata hapo nyuma, wameamua kapambane. Mi nifanyeje?
Kumbe Simeon alivyokuwa anasema kwamba wewe una tabia ya kuuza watu, hiyo tabia kweli uko nayo. Unajua, wakati Simeon alipokuwa anaongea nilikuwa najaribu kuweza kuwaza vizuri. Sasa hivi ndo nimejua wapi Simeon aliposimamia. Wewe mwanamke ni hatari, na katika hiki kijiji tambua kwamba utashtakiwa. Mambo unayoyafanya hayatakiwi kufanyika na wewe hata kidogo. Unawezaje kufanya mambo ya namna hiyo? Unauza binadamu kama unauza njugu vile, eh? Umewatuma mjini sasa wakajitembeze na ule mtoto wa watu bado ni mdogo, wanaume watampasua pasua.
Wewe mwenyekiti ni mtu ambaye tumekuchagua una utindio wa ubongo. Wanaume watampasua kama we uliopasua wangapi? Kila wakati una kazi ya kukamata wanawake na kuwaficha ndani kwako kwa sababu una cheo cha mwenyekiti. Tumekaa tumenyamaza, tumevumilia, tuseme nini? Hata mwanangu alipokuja kutoka mjini naye ulitaka pia kumpasua, umbandwe bandwe kama nazi ambayo imepasuka vibaya. Ni uongo ama ni kweli? Amba, nimepata malalamiko yako. Amba, ni kipi ambacho tulikubaliana? Mbona umeanza kuniangusha mapema sana? Ulisema utafanya kazi na kujituma kwa bidii, lakini naona kila siku kadri siku zinavyoenda ni malalamiko tu yanayokuja. Ni nini shida? Hichi ndo kitu ambacho tulikubaliana wakati ulipokuja kwangu unakuja kuomba kazi. Nilikwambia ujitume, kwa sababu katika hii ofisi iwapo ukijituma mambo yatafika mbali zaidi. Lakini yani naonekana kama nimebeba mzigo nikaleta hapa ofisini. Oh, jamani jamani, binadamu ni wabaya. Ni wabaya dada yangu. Kwani mbona mimi najituma? Unajua watu wakiniona namna ambavyo nilivyokuwa mrembo na nafanya kazi kwa bidii, wanataka tu wanipige vita. Dada yangu, sikiliza nikwambie. Kiukweli mimi najituma. Hebu tizama katika faili zangu ninazozifanyia kazi. Nafanya kazi kwa weledi na hakikisha kile nilichokifanya ni kile nilichokitoa 100%. Dada yangu, umepitia faili zangu kweli? Una uhakika amba na hicho unachokisema? Kwa sababu unachokisema na kinachoonekana ni vitu viwili tofauti. Unajua wakati mwingine unapokuwa muongo, ujue na kitu ambacho unachokielezea kiendane na huo uongo wako. Amba, mimi nimeshika mafaili hapa zaidi ya matatu hayajafanyiwa kazi, halafu unaniambia unafanya kazi. Umesikia kwamba umekuja kwenye mashindano ya urembo hapa? Yaani kumbe wewe na Rosie ni sawa tu. Bora hata yule mwenzako aliyekataa kufanya kazi kwa sababu aliona ataharibu kazi za watu. Tafadhali dada Flora, kiukweli nilikuwa nafanya kazi, wakati mwingine nikiwa nimechoka huwa napumzika kwa muda mrefu. Sikujua kama hiyo ina athari. Unajua nilikuwa tu najitetea kwa sababu nimegundua watu wa hii ofisi hawanipendi. Nisamehe dada yangu, na kuhakikishia nitafanya kazi kwa weledi ule ule uliyenipatia na nitajituma kwa bidii. Nimeteleza dada yangu, na mimi sifanani na Rosie hata kidogo.
Mimi ni binadamu wa tofauti na Rozi. Ninaenda kufanya kazi. Hii ni warning ya mwisho nakupatia. Iwapo ukisumbua, nani nitakutoa huko nje kama paka mwizi. Na kwa hili dada yangu, naenda kufanya kazi kuanzia sasa hivi. Na hutojutia mimi kuweza kuniajiri. Unajua ni kuteleza tu kidogo hapa na pale. Asante. Nashukuru kwa nafasi yako ulionipatia tena. Oh, jamani Kambangwa mume wangu, umekuja. Mbona sikupigiwa simu kama unatoka gerezani jamani, nije nikufate? Unajua nimekuwa nikisubiria huu wakati kwa muda wote. Nimekuwa nikiwa mpweke sana. Binadamu unawajua walivyokuwa na maneno. Wanazungumza mambo mengi, tena mengi kedekede. Unajua wakati mwingine nilikuwa nimekaa nikawaza hivi, binadamu wanavyonisema mimi. Kweli si nitakufa hata kabla Kambangwa wangu hujatoka huko mahabusu. Hebu angalia sasa uko hapa. Oh mpenzi, nimefurahi.
Hebu wacha igizo lako la bwana kwerege bwana. Wacha kuniigizia hapa maigizo yasiyoeleweka. Unakuja na bastola huku umevua viatu na kupiga na magoti. Unaweza ukamshuti mtu kwa namna hiyo? Wewe ndo mtu wa kwanza Kriki ambao ulikuwa unataka mimi nikafungwe. Hakuna mtu mwingine yoyote zaidi yako. Mke wangu mwenyewe nilienda kumuoa, tena nikatoa na mahari nyingi. Nikaenda nikaoa. Nikasema ngoja nioe huyu tutakuwa tunaendana. Lakini mwenyewe kumbe ile mali aliyobeba ni mali ya umma. Mimi nikajua kwamba ni mali ya Kambangwa peke yake. Wacha maigizo ya hapa na pale kwa sababu sitaki hata uniigizie tena.
Kambangwa mume wangu, unajua ni kuchanganyikiwa. Hata ungekuwa wewe, hebu fikiria, unaambiwa mume wako anabaka wanafunzi baada ya yale yote ninayokupa, niliyokuwa nakupa, lakini bado hukuona umuhimu wa kunitunzia heshima yangu. Ulienda kulala na wanafunzi tofauti tofauti. Kambangwa, hapa tuseme kweli, ngoma ni draw. Kila mtu ameweza kufanya ya kwake. Hebu tuje pamoja kama familia. Hayo tuyasahau, tuyaache yapite. Kambangwa mume wangu, hebu nikumbate katika mikono yako.
Yaani Kriki, unajua we mwanamke ni muuaji. Unajua we mwanamke ni muuaji. Hata Kambangwa baada ya vile vitu vyote nilivyokupa, yale madodo yaliyooza, unataka nianze kufunguka hapa jamii ijue ni Kriki wa namna gani ambaye nilikuwa niko naye. Sikiliza nikwambie, kama unafikiri mimi nitaweza kuwa na huruma nikaweza kukupokea tena katika maisha yangu, nikwambie Kambangwa siko hivyo, na wala hata siwezi kuleta mizoga, yaani nikabeba mizoga huko nikaleta ndani. Huo utakuwa ni upunguani, nimechanganyikiwa kabisa. Sasa hivi naenda na maisha yangu, naendesha gurudumu langu, napekecha gari langu mwenyewe, na wewe utaenda na maisha yako.
Kambangwa, nionee huruma mwenzio, siwezi, nawezaje kukaa bila wewe? Kambangwa, unajua nilishazoea maisha ya kuishi na wewe.
Umeshazoea nini wewe Kriki? Yaani wacha kukaza sura kama vile unakata gogo ambalo hilo gogo lenyewe halitaki kukatika huko chooni. Toka bwana wewe, wacha kuniletea mchezo.
Mama yangu karibu sana. Nimefurahi kwanza umeweza kufika, kwa sababu mimi niliongea na kina Rebeka nikaona sio vizuri kuweza kuwarejesha. Ni kweli tulikubaliana kwamba niweze kuwarejesha, lakini nimekaa nikafikiria, nikaona Tunu bado ni binti mdogo, bado ni mtoto mdogo. Akirejea sasa hivi akarudi kijijini, kama atashindwa ama atakosa mtu wa kumsimamia kama alivyosema mama yake ameondoka, alafu kabaki naye wewe, maana yake ni kwamba baba yake atakuwa anakusumbua, si ndio mama? Ni kweli mdogo wangu, ni kweli kabisa. Baba yake anasumbua, Simeoni ni msumbufu. Yaani nimekaa pale, ameshanipeleka na kwa mwenyekiti wa kijiji, ameshanitangaza huku na kule kwamba nimekuja kuwauza watoto wake. Wakati mimi ninachopambana, baada ya kuniambia kwamba watoto wako na wewe, niliona kabisa wako katika mikono salama, kwa sababu najua hapa pamemlea Rebeka. Rebeka alivyokuwa msumbufu, mimi mama yake mwenyewe namshindwa, lakini wewe umeweza, eh? Na ndio maana nimekukabidhi. Pole mama kwa changamoto hiyo, lakini angelijua kama mtoto wake anachosubiria ni kuweza kufanya mtihani ili aweze kujiunga na shule, labda ingekuwa ni nzuri kwa upande wake. Sikiliza nikwambie mama, kiukweli Tunu bado ni binti mdogo. Ningekuwa sina huruma ama sikumtizama kwa jicho hilo, ningeweza nikampatia kazi bila mtu yoyote kujua, lakini nimemwangalia kama mwanangu, kama mdogo wangu. Anahitaji Nafasi, kwa sababu anaonekana bado ana nia. Nakuelewa mdogo wangu, na mimi nitafurahi sana iwapo ukimsaidia Tunu, kwa sababu najua ukimsaidia Tunu hata mama yake atakuwa amesaidika, hata kile kijiji kitakuwa kimepunguza idadi ya wajinga, kwa sababu watu wengi hawajasoma, hawaelewi umuhimu wa kusoma. Mimi nikuombe kitu kimoja, huku nako kutakuwa na mwenyekiti wa kijiji, kutakuwa na polisi na nini, wanaweza wakaniandikia barua nikaipeleka kwa baba yake, akaacha kunisumbua. Maadamu mtoto wake atakuwa anasoma, atakuja kuiona faida baadaye. Usijali mama yangu, hilo ni swala dogo sana.
Baba, kuna mchongo ambao nimeupata, na huo mchongo unaonyesha kabisa kwamba nikiingia katika huo mchongo, na kuhakikishia tena nitapiga pesa nyingi sana. Kwa hiyo mzee wangu, nilikuwa naomba uniazime kama kiasi cha 200,000 nikapiga huo mchongo. Naamini kabisa nikishapiga huo mchongo nitapata hiyo pesa ya kuweza kukurejeshea. Najua mzee wangu niamini hapa na pale, lakini nakuhakikishia kwa wakati huu mambo yataenda vizuri na nitakulipa hiyo pesa yako, wala hata usiwe na shaka. Franklin, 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 kijana wangu, tayari nimeshakwambia kwamba mimi sina pesa kwa sasa na nina mambo mengi sana ya kufanya hapa kanisani. Unaona miradi mbalimbali ya kanisa ikiendelea, na nilikwambia kwamba miradi hii inajengwa na wananchi washiriki wa kanisa. Siwezi kuzitoa hizo pesa hata nikapunguza kidogo na kuweza kukupatia. Nilikuomba uwe mvumilivu kwa muda mpaka niweze kupata pesa. Hivi baba, kila siku wewe una pesa, una pesa, una pesa. Ni lini utakuwa na pesa? Ama baba tu wewe hutaki mipango yetu iweze kwenda mbele? Kanisa, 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 kanisa na watoto wako ni kipi cha msingi? Kwa sababu nikiangalia maisha yangu mimi ni magumu tu. Dada yangu naye maisha yake ni vile vile tu, anakaa kila siku tukikutegemea. Hicho ndo kitu ambacho unachokitaka katika maisha yako babangu, kuacha watoto wako wakiwa wanakutegemea eh? Franklin, mimi ni baba yako, hautonigombeza kama mtoto mdogo. Yawezekana kuwalea kama mayai imekuwa ni changamoto kwenu. Unajua wanasema mtoto wa kiume umpitishe katika shida ndipo aweze kuelewa shida zilizopo. Franklin, hujawahi kukosa chakula, hujawahi kukosa mavazi, hujawahi kukosa sehemu nzuri ya kulala, lakini wapo wenzako ambao hawajawahi kupata vitu kama hivyo. Kuwa na shukrani. Shukrani gani baba ambayo unataka niwe nayo? Mpaka sasa hivi maisha yangu hayaeleweki, halafu unaniambia habari za shukrani. Aise mzee wangu, sikiliza nikwambie, wewe kama unaamua kuliendesha kanisa na kutenga watoto wako, tuambie tujue moja, kama wewe ni mkanisa na utabaki kanisani, lakini sio hivi ambavyo unavyotufanyia hivi. Cindy, ulivyoamua kwenda kumwita daktari na kusema kwamba mimi situnzi mtoto wakati wote nateseka na pambana. Kwa nini mwanamke unakuwa huna huruma wewe? Kila wakati ni kunibebesha matatizo. Okago, najitahidi napata pesa yangu, hata kula vizuri siwezi, kuvaa vizuri siwezi, na hakikisha wewe unaitunza mimba vizuri. Leo unasema kwamba mimi sina chochote ninachokusaidia, yaani unamwambia daktari mbele yangu.
Bwana we, ulitaka nisisemeje ama ulitaka mimi nifanyeje eh? Nakuja kuchukua pesa ya kuweza kutunza mimba. Mke wako anavyonijibu, sijui mke wako, sijui kimada wako, sijui nani wako yule. Unajua mwenyewe unapenda tu kuokota okota. Yaani unatuacha watu wenye msingi tuliokubebea mimba, wenye mtoto wako tumboni, unaanza kuhangaika na watu ambao wasioeleweka. Unafikiri ule kigego atakaa bebe mimba hata leo? Utapoteza muda wako na nguvu zako bure.
Cindy, kama unatafuta matatizo na mimi useme tu, mimi sina mtu ninayegombana naye. Tayari changamoto ya maisha yangu yenyewe ni ugomvi tosha. Natafuta pesa yangu kwa shida, hebu niache nikae kwa amani. Cindy, ulishanikataa, uliniita majina machafu machafu, lakini nimepata mtu ambaye anaweza kunihifadhi hata kama ni rafiki yako.
Lakini ananipa amani ambayo kwako nilikuwa siipati. Hebu nionee furaha hata kidogo. Pesa ya matumizi natoa mimi, sio Raki.
Yaani we bwana, sijui hata mtu wa wapi. Hata Ruki huwezi tu kutaja Raki. Raki vitu gani? Sikiliza nikwambie, ninachotaka ni pesa. Hiyo pesa unayonipa ni kidogo sana. Inabidi ufanye kazi kwa bidii. Kama utakuwa unatoa pesa hiyo, huyu mtoto wako akiwa mkubwa kweli unaweza kumpeleka shule? Kuna pampasi, kuna maziwa, ni gharama. Eh? Kuna mimi sijala, kuna mtoto chakula chake ni gharama. Utaweza kweli kuhudumia? Ama ulichokuwa unajua tu ni kufanya kwako basi na kumalizia hapo, eh?
Shindi, hiko ndo kipato changu, hiko kipesa kidogo nilichokupatia. Najua huwezi kushukuru. Hicho ndo kipato changu, hakuna kipato kingine ambacho kimeongezeka. Na wakako kama mwanaume nitahudumia sawasawa na mfuko wangu pale unapowezekana.
Mdogo wangu, usijali, utajifungua salama. Lakini nasikitika mimi sitoweza kuwepo ama kukufungulisha. Atakuja daktari mwingine, kwa sababu kwa taratibu zetu za kazi mimi siruhusiwi kumfungulisha ndugu yangu ama mtu wangu wa karibu, na wewe ni mdogo wangu. Lakini pia nikuombe msamaha kwa kuto kurudi mapema, na labda haya yote yasingekuwa yametokea. Sasa dada, mbona vinauma hivi? Hey, vinauma dada, yani wakati mwingine vinauma vinachanganya. Sasa huyo mtoto atakuwa anakwaruza utumbo ama anafanya vitu gani? Eti dada. Eh? Na dada, hata ungerudi ungekuja kufanya nini? Hayo maisha pale nyumbani si ulikuwa unayajua? Namna tulivyokuwa tunaishi kwa tabu. Baba mwenyewe ni msumbufu, ni mganga wa kienyeji, wakati mwingine wanamuita mchawi. Dada, au baba ameshaingia kwenye tumbo langu anaanza sasa kukorokochoa? Hapana Chiku, usiwaze vibaya wakati wote dhidi ya baba. Najua baba yetu sio mzuri, lakini pia sio mbaya. Mpatie nafasi baba. Unajua, unapomwazia mtu vibaya inakuwa sio vizuri. Chiku, hayo ni maumivu yanayoashiria kwamba ni uchungu wa kutaka kujifungua. Ndio maana unakuja na kisha unapotea. Kwa hiyo usijali, ni kawaida. Iyo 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 mama mama mama. Ihihihi. Amepita huyu akakimbia. Sijui amevaa kiatu kina mwiba. Yaani anatoboa huku kwa tumbo, anatoboa kule na kule. Hii dada, wanasema uchungu. Uchungu gani? Sasa huku tumboni kwani nimekula vitu vya uchungu? Hii dunia ina maajabu mengi. Ah, yaani kumbe mtoto anamezwa halafu anakuja anatoka. Sasa atapita wapi dada? Mbona hakuna shimo la kupitisha hako kwa mtoto?